Maeneo ya Makumbusho na tumekuja kuzungumza na Resty ambaye ni mjasiriamali. Resty, habari yako?
Salama.
Za biashara?
Nzuri.
Umependeza kwanza.
Asante sana.
Asilimia kubwa ya watu wamekuwa na ule uzoefu kwamba mtu mpaka awe maarufu, aidha ni msanii au mwanasiasa. Lakini kwako wewe umekuwa maarufu kuliko hata wasanii wenyewe. Ni tuambie ni nini ambacho kilipelekea mpaka kuwa maarufu kiasi hiki?
Nadhani labda ni kujitambulisha katika biashara kupitia biashara zangu ambazo karibu 80% nazifanya mtandaoni, kukubalika jinsi ambavyo ninatangaza biashara zangu na hizo product zenyewe zinavyowafikia watumiaji na wakazikubali. Na toka nimeingia kwenye mtandao target yangu ilikuwa ni kufanya biashara. Kwa toka nimeingia nilikuwa na post biashara taratibu taratibu. Naona baadaye watu wengi waliokuja kuingia kwenye mtandao wakajikuta wanafollow kile ambacho kinawavutia ndani ya macho yao.
Nini siri ya mafanikio yako?
Siri ya mafanikio ni hard working, kufanya kazi kwa bidii, kutokata tamaa, kufanya kazi kwa malengo na focus. Kwamba leo hii umeanza, lakini kesho unataka kupanda kufikia hatua nyingine. Leo hii umeanza na hiki, kesho unaendelea kupandisha, una expand kutoka nafasi moja kwenda nyingine. Sio kwamba umeanza labda na duka dogo au umeanza na biashara kitu kimoja, kesho utaongeza kingine. Kwa ni ile bidii ya kufanya kitu kimoja na kingine na kingine na kingine, ndio baadaye unaona mafanikio.
Hapa kuna Resty Cosmetics, kuna Resty vinywaji, kuna Resty vyakula. Tunataka tujue safari yako ya vitu vyote hivi ilianzaje?
Nilianza kwanza, mimi sijawahi kuajiriwa kwenye maisha yangu. Nilisoma chuo cha Institute of Finance and Management kinaitwa IFM. Nilisomea Insurance and Risk Management. Miaka hiyo nilijaribu kutafuta kazi lakini sikufanikiwa. 2010, 2011. Kwa baadaye nikaamua tu kuanza biashara kidogo kidogo. In between nimeshafanya biashara nyingi sana. Nimeshawahi kuuza vitenge, nimeshawahi kufuga kuku, nimeshawahi kufanya biashara ya kwenda China kuchukua handbags na vitu vya wanawake. Ndio baadaye nikaingia kwenye chakula mwaka 2016. Nilivyoanza nikawa nauza, nilifahamika umaarufu nilipatia kufanya Resty Cosmetics, Resty Fish Barbecue, nilikuwa nachoma samaki. Baadaye ndio nika expand ikaja kuwa Resty Park, kufungua biashara vipodozi. Pia professional yangu ile ambayo nina bima, nikafungua ofisi ya insurance and risk management na fumigation ambayo tunasaidiana na mume wangu kwenye biashara hiyo. Bado na vitu vingine vingi ambavyo na plan kuvifanya.
Umetaja product nyingi, ni product gani ambayo ulianza nayo na ikazalisha product ambazo unazimiliki kwa sasa hivi?
Nilianza na samaki ambayo ndio ikafungua Resty Park Bar, iko pale Mbezi Beach, ambayo inaendelea mpaka leo. Lakini pia nilifanya cosmetics. Cosmetics nina kipodozi changu ambayo ni brand name yangu inaitwa La Vista Organic, ambayo kabla hapo nilianza kuuza zingine tu za general kama American Dream, Cocoa Butter, ambayo ndio ikanipandisha kutoka biashara hiyo kwenda kwenye biashara ya kufungua kitu changu mwenyewe.
Kwenye kila biashara lazima kutakuwa na changamoto yoyote. Wewe ni changamoto gani ambayo ulishawahi kukumbana nayo kama mwanamke?
Changamoto zipo, wateja kutokuwa satisfied saa nyingine, na kumridhisha kila mteja sio rahisi. Kwa hiyo tunauza vipodozi, tunapenda watu ngozi zao ziwe nzuri, natural zing'ae, lakini katika watu 10 kuna mmoja anaweza sio satisfied. Kwa lakini mwisho wa siku unaweza ukamshauri kutumia kitu kingine na baadaye akakuelewa.
Kuna kisa chochote ambacho kishawahi kutokea kwenye harakati zako za upambanaji?
Upambanaji una mambo mengi, sio kila mtu anakufurahia kutoka hatua moja kwenda nyingine. Naweza nitoa mfano, kwa mfano leo hii unaendesha IST, ukapambana, baadaye ukawa labda na Prado, mtu akikuona mwingine afurahii. Lakini pia nimesha kuingia kwenye mambo ya politics 2015 nagombania udiwani viti maalum kata ya Kawe. Nilifanya sana sana, nilifanya kampeni, nilishinda, lakini baadaye wakanikata jina langu, ili ni disappoint. Kwa hiyo nikaamua kufocus na kufanya biashara.
Ni kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka kuingia hapo kwenye siasa? Ulijiona unaweza?
Nilijiona naweza na natamani kuendelea. Nilichukulia kama political mileage kwamba nitakuja kufanya next time.
Yes, kama political mileage ya kujiendeleza siku nyingine, lakini ilikuwa ni somo zuri kama ambavyo tunatengeneza CV kwenye maisha yetu kwamba ulitoka hapa ukaenda hapa. Kwa hiyo nilitengeneza CV, nilifanya kampeni, nilijifunza, lakini pia naamini naweza siku moja kufanya leadership kwenye mambo ya wanawake, viti maalum.
Tukutegemee lini sasa kujiingiza kwenye masuala ya siasa?
Nimeshaanza, nimesharudi tena 2000, Mungu akisaidia, 2000 mwaka kesho kuna uchaguzi kwenye vyama, tagombania na 2025.
Kuna mabinti wadogo ambao wanachipukia kwa sasa hivi na wewe umekuwa kama role model wao na wanatamani siku moja wafike katika sehemu ambayo wewe upo sasa hivi. Wewe unawaambiaje?
Mimi naambia mabinti wadogo kwamba kila kitu kinawezekana. Katika dunia hii ya opportunities, you grab one. Yes, unachagua moja ambayo unaimudu. Vitu ni vingi, kuna chakula, kuna vipodozi, kuna nguo, kuna vitu vingi sana vya kufanya. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kama binti kuangalia ni kitu gani unakimudu. Kila mtu kuna kitu chake anakipenda. Wengine wanapenda kupika keki, wengine wanapenda kufungua salon, wengine wanapenda kuuza vipodozi kama sisi. Kwa hiyo kuna kitu kimoja ambacho utakipata wewe, lakini hard working. Wewe kwanza inabidi uandike plan, pili ukifanyie kazi inavyotakiwa, na naamini kwenye bidii lazima mafanikio yapo.
Okay. Una fursa gani ambazo umeziona katika mitandao ya kijamii ambayo unazitumia wewe kwenye maisha yako ya biashara?
Kutangaza biashara kila siku, kila siku itwayo leo ni siku ya kupost biashara, kutangaza biashara, pia kukutana na watu mbalimbali, na kukutanishwa na watu mbalimbali unapita Resty na kuonaga mtandao na kuona inakufanya pia upate kujulikana na watu wengine, lakini pia kujifunza, unakutana na watu wana hulka tofauti tofauti, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, kwa hiyo unajifunza kusoma watu hulka zao na kudili nao katika biashara, katika kazi na katika kutafuta vitu vingine vipya vya kuinvest.
Hapo hapo kuna baadhi ya watu ambao wao wanatumia mitandao ya kijamii vibaya kwa kuwachafua watu wengine, aidha kwa biashara au kwa kitu chochote kile. Wewe unawaambiaje hao watu?
Ni kupoteza muda kwa sababu ukiutumia mtandao wa kijamii positive utaona matunda yake, lakini ukiingia kubuli watu, kutukana watu, ni kitu ambacho ni kupoteza muda wako, kupoteza bando lako, kwa sababu mwisho wa siku hakuna faida yoyote utakayotengeneza. Sababu kila siku kuna matusi mapya, kila siku kuna vitu vipya. Kwa hiyo utakuja na matusi haya, huyu atakuja na matusi haya, lakini ukijaribu kufanya otherwise, labda kuchukulia positive kwenye mambo ya kibiashara, kwenye mambo ya kujitangaza, kwenye mambo ya kujikuza, utakuwa vile vitu mwisho wa siku unapoteza muda. Kwa hiyo ninachoshauri ni watu wakae, mtu akae chini aangalie ni kitu gani anataka kwenye mtandao. Mtandao una faida zake nyingi sana. Sidhani kama kutukana watu imesha kumpa mtu faida.
Ishawahi kukukuta na kama ndio, ilikuaffect vipi katika biashara zako?
Sio mara moja, inatokea ni mara nyingi, lakini mwisho wa siku ukiingia kwenye mitandao ya kijamii kuna faida na hasara zake. Kwa hiyo lazima ujiandae mindset. Sio kwamba kila kitu utakachokiposti watu wamekufollow 600,000 wote wataongea lugha moja. Kuna watu wataona Resty anafanya sawa, kuna mtu atafanya anaona usifanye sio. Lakini pia katika biashara ambazo tunafanya pia unaweza kuwa na posti kidogo lifestyle, mtu mwingine apendezewi na hicho kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi uangalie ni changamoto zipi ambazo unaweza ukazi overcome ili usitoke nje ya mstari, kwa sababu bullies ambao wako hawa mimi nawaitaga keyboard warriors. Mtu amekaa nyuma ya keyboard yake anakutukana au anakuandikia negative kuhusu wewe au kuhusu biashara zako au kuhusu familia yako. Keyboard warriors wako wengi sana, na nia yao kubwa ni kukutoa nje ya mstari, kukufrustrate na kukutoa nje ya mstari. Kwa hiyo mwisho wa siku ni wewe lazima ujue umeingia kwenye mtandao na focus gani, kufanya biashara, to post, to inspire other women au vijana wengine, umeona. Kwa hiyo mwisho wa siku una overcome situation hiyo, unaendelea, unasonga mbele, kwa sababu ukiingia kwenye mtandao lazima ujue kuna faida na hasara zake.
Walikubuli na kitu gani?
Tofauti tofauti, inaweza kawa ni biashara, inaweza kawa ni kipodozi, lakini mara nyingi nadhani ni familia. Mtu mwingine anakubuli, anakubody shame, wanatubody shame mtu wasichana wanene kwamba mnene au yani mnene sana, uendani na una hivyo, au unaweza kutukania mme wako, mzazi wako, vinatokeaga. Yes, labda kuhusu ngozi, kwa sababu mimi niko katika industry ya vipodozi, napenda kuwashauri wanawake wengi watumie mafuta kwangu La Vista Organic ni brand yetu, lakini kwa sababu Wanawake wengi tunajipenda ngozi, lakini kuna hii kitu ambayo amejengea watu wengi kutumia vitu vya kufanya bleaching, kujichubua. Wanaamini bleaching is beauty, lakini mimi naamini kwamba unaweza ukapaka mafuta mazuri yakang'arisha ngozi yako, hata wewe naona ngozi yako inavutia vizuri. Siamini kama unafanya bleaching. Kwa hiyo nawashauri wanawake wengi wanaojipenda ngozi watumie vitu ambavyo vinang'arisha ngozi zao na sio vya kujichubua, na inaleta confidence. Inaleta confidence ngozi ikivutia, lakini pia inafanya usionekane kama una sugu au umeungua. Kwa hiyo napenda sana kuwashauri wanawake kuhusu masuala ya ngozi.
Swala la kizushi, Resty ni nani? Kwa sababu wengine wanaweza kwa kufikiria kitofauti, labda ni Resty anaringa akiwa mtandaoni, unajua labda ni mpole, lakini sasa hapa tunataka kujua Resty ni nani haswa.
Na mimi ni mama, oh, watoto watatu, ni mke, lakini pia ni God fearing, napenda kusali. I'm a free soul. Yani napenda kujiachia the way I am. Sipendi ku fake life, sipendi nini. When I feel like dance na dance. Nikijisikia kuongea kuhusu biashara, kuelezea, nitaelezea. Nikisikia ku have fun with my friends, nitafanya. Sometimes inaleta pia taswira nyingine kama unavyosema, mtu anaweza kaona unajidai. Sasa mbona huyu anajiachia sana au mbona nini? Kitu kikubwa ninachoshauri watu wengi ambao wako mitandaoni, especially wanawake. Kuna kitu kinaitwa caliber. Caliber ni caliber ya mtu alivyoumbwa toka anasoma. Kuna watu wengine wana shout personality, wana kelele. Kuna watu wengine ni wapole. Kuna watu wengine ni mood girls. Kuna mtu mwingine, yani kila mtu ana ile kaliba yake alivyo. Kuna mtu mwingine anaweza akajiachia, kuna mtu mwingine hawezi. Kwa hiyo ukitaka kuflow na mtandao na watu ambao umewafollow, mchukulie kila mtu alivyo. Kama unaona kuna kitu hakikupendezi, chukua mazuri yake au acha mabaya yake. Sasa hapo ndo tunapokosea kuwa judgmental. Yaani unamjaji huyu, unamjaji huyu, unamjaji huyu. Kila mtu amezaliwa na kaliba yake au personality yake. Mwingine mpole sana, mkimya, hadi unasema mbona wewe mpole uongei? Mwingine ana shout personality, lakini sio kwamba ni mtu mbaya, ndio alivyo. Sasa naona watu wengi wa taswira zao za kudefine watu na personality zinawashinda, kiasi kwamba mtu anakuja anakuambia unajishaua au unaringa, lakini ndio kaliba yako ulivyo. Maybe unapenda kudance, maybe unapenda kuenjoy, maybe unapenda hiki, lakini mtu anavyoichukulia yeye ndio inaonekana negative kwake.
Na imani kwamba umesikiliza mengi ambayo amezungumza Resty, ni wapi alipotokea na ni wapi ambapo yupo. Kikubwa ambacho amezungumza ni kuhusiana na biashara zake, na amesema hivi karibuni ana mpango wa kujiingiza kwenye masuala ya siasa. Mimi ni Elizabeth Joakim, mpaka siku nyingine usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Mwananchi Digital, pia katika mitandao yetu ya kijamii.